Pamoja na kuwepo kwa jitihada za kuzuia matumizi ya dawa za kulevya, bado jitihada hizo zimekabiliwa na changamoto nyingi. Vijana wamekuwa wakijiingiza katika matumizi ya dawa hizo siku hadi siku. Matumizi hayo sasa yameenda mbali zaidi, na vijana mbali na kutumia mihadarati, lakini pia wanatumia pombe kupita kiasi na kuharibu mustakabali wa maisha yao. Kituo cha kubadilisha tabia cha Badilika ni miongoni mwa vituo vichache vinavyofanya kazi ya kuwaelimisha vijana na Watanzania kubadilisha tabia hizo. Kituo hiki kipo kata ya Kisanga, Mikumi, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Na hapa mkurugenzi wa kituo hicho anaanza kwa kuelezea historia ya kituo.
Kituo kilianza mwaka 2008 mwezi wa 7 maeneo ya Mbweni Masaiti, Dar es Salaam, ambako tuliweza kudumu kwa miezi 6, na hapo tulihudumia zaidi ya watu 80, kati yao asilimia zaidi ya 80 waliweza kubadilika. Baada ya hapo tulihamia Kibamba ambako tulidumu kwa muda wa zaidi ya miaka 2 mpaka pale ambapo tuliweza kuja kuhamia hapa ambapo tulipo sasa. Kwa ujumla wake tumeweza kuhudumia zaidi ya watu 600, na katika takwimu zetu inaonyesha zaidi ya asilimia 75 watu wamesaidika, wamebadilika. Asilimia zingine basi hawakuweza kusaidika kwa asilimia 100, walisaidika kwa nusu nusu. Tunahudumia katika maeneo matano. La kwanza tunawahusisha madaktari katika kuangalia afya zao, hususan wale wa madawa ya kulevya. Kuna huduma moja tunawafanyia ya flushing, tuna flush out sumu ya madawa ya kulevya. Hapa tiba yake hiyo tunatumia drip pamoja na dawa za hospitali kuondoa sumu ya madawa ya kulevya. Baada ya hapo harudi alikotoka tena, tunamleta kituoni, anashughulikiwa hapa. Lakini pia kama kuna shida yoyote, kuna wengine wanafika hapa kwa sababu miguu imevimba kwa sababu ya pombe zimezidi na maini tayari yanakuwa yameshaharibika. Dalili mojawapo ni miguu kuvimba, magoti, mashavu na kadhalika. Hawa pia huwa tunawapeleka hospitali ambako madaktari huwa wanawatibia, kwa sababu ndio tuna plani ya kuwa na dispensary, lakini bado hatujapata ufadhili wa kuweza kujenga majengo yote ambayo tumeshaweza kuyaplani mahali hapa. Sehemu ya pili ni kisaikolojia. Tunawasaidia kisaikolojia kuhakikisha angalau wanakuwa na mawazo chanya sasa, kuwa na mawazo chanya, kwa sababu wengi wao wanajikuta wanaingia kwenye vitu kama hivyo ni kwa sababu tu hawajaelimika, hawajaelimishwa, wala hawajaonywa kuhusu mambo hayo, hawajaelewa madhara yoyote kuhusu masuala hayo ya ulevi. Kwa hiyo wanapofika hapo wanapata ushauri, wanapata masomo mbalimbali. Tunao masomo mengi tu ambayo yanawasaidia, lakini zaidi mno ni kuwaelekeza sasa, kuwaelekeza katika mambo ambayo yanakuwa yanafaa. Maana tunaeleza haya hayafai, hiki hakifai, madhara yake ni haya, na kuwaelekeza kwenye mambo ambayo yanafaa. Hilo ni eneo la pili. Lakini eneo la tatu, tunajitahidi kuwajengea imani, watambue kwamba kuna Mungu ambaye hadanganyiki, na hii ni kutokana na tabia za wengi kuwa waongo, kuwa wajanja sana. Lakini pia tunakuja kuangalia eneo la nne ambalo ni kuangalia kiuchumi sasa, kwa sababu unaweza ukambadilisha mtu bado hujamwezesha kwenye masuala ya uchumi, atasimamaje kwenye maisha na akafanya majukumu yake. Kwa hiyo hapa huwa inategemea na mtu mwenyewe, elimu yake, uwezo wake na nini ambacho anapenda kufanya kwenye maisha. Sasa hapa tunawasiliana na wazazi ama wadhamini ambao wanakuwa wamewaleta, tunajadiliana wote kwa pamoja watatu, mhudumiwa, sisi kama kituo pamoja na wazazi, tunaangalia nini ambacho kinawezekana kumsaidia huyo mtu, na kile ambacho kinawezekana basi tunaanza kumwezesha kwa hicho wote kwa pamoja, wazazi wakichangia labda gharama, sisi tukiendelea kusimamia na kushughulikia. Mfano, wengi tumewapeleka VETA, wengi tumewaonyesha mashamba ya kulima wanalima, lakini wengineo pia wameenda mashuleni, wengineo wameenda kwenye makazi yao, kwa sababu wengine wanakuwa wameachishwa kazi kwa sababu tu ya utovu wa nidhamu ambao unatokana na unasababishwa na ulevi. Hilo ni nne. Lakini la tano, tunajaribu kuangalia tena Mazingira mbadala sasa kwa ujumla, kwa sababu umemtoa mtu katika janga hilo, alikuwa na marafiki, alikuwa na mazingira ambayo yanampeleka mahali huko na vitu kadha wa kadha. Ukimwacha akarudi kule moja kwa moja, japo huwa tunawafundisha namna ya kushinda vishawishi, lakini tusivifuate moja kwa moja kama inawezekana kuviepuka. Kwa hiyo huwa tunapenda aende maeneo tofauti, mazingira tofauti, apate pia na marafiki tofauti ambao wana mwelekeo ule ambao anakuwa tayari ameshajengwa hapa kituoni, ili akaendelee kujijenga kwa hilo. Lakini pia hii ni lazima pia inaambatana na kazi ambazo anafanya, sababu wengi wao unakuta hawana kazi, wanazurula zurula, lakini unapompatia kazi mara nyingi tayari automatically unakuwa umemsaidia pia kubadilisha mazingira, kumpa mazingira mbadala. Na tunajiridhisha kwamba kwa maeneo hayo matano tukishaweza kufanikiwa, basi huyu mtu tunakuwa tumeweza kumsaidia kubadili mwenendo wake na kuokoa maisha yake kwa ujumla na kuokoa nguvu kazi ya nchi hii. Na baada ya kujiridhisha kwenye maeneo yote matano, bado huwa tunahitaji ripoti kutoka kwa wazazi. Huwa tunafuatilia ripoti kwamba hawa watu wanaendelea vipi.
Bwana Eric Maro ni mtumishi katika kituo cha Badilika. Yeye alikuwa ni mwathirika wa dawa za kulevya. Anaeleza pamoja na mambo mengine shughuli wanazozifanya kituoni hapo kila siku.
Nilikuja hapa kwa ajili ya kutumia bangi, petroli, pombe aina ya viroba, na baada ya kukaa kwa muda hapa na kugundua kilichokuwa eneo hili la Badilika, nami nikapata kubadilika. Baada ya kubadilika, nikaona ni vizuri nikiwa mtumishi wa hapa na kuwabadilisha wale wanaopotea, kwa sababu haikuwa dhumuni letu kupotea. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa muda wa mwaka mmoja sasa, nikiwa naendelea kuwabadilisha wenzangu ambao wanakuja kwa matatizo hayo hayo. Asubuhi tunapoamka, cha kwanza ni usafi wa ndani, kutandika vitanda. Tukishamaliza tunatoka nje, tunafanya usafi wa mazingira, hususani kuosha vyoo, kubeba maji ambayo tunayatoa bondeni pale, kufanya usafi wa mazingira kwenye kufagia mazingira yote unayoyaona yaliyotuzunguka eneo hili la Badilika, jikoni kuosha vyombo. Kila mtu anakuwa na nafasi yake ambayo tunakuwa tumeshampangia tayari, na tunapomaliza huwa tunakusanyika katika kusali zile ibada zetu za asubuhi kila siku. Ile mara ya kwanza wengine huwa wanataka kutoroka, tunawarudisha, wanataka kutoroka, tunawarudisha, lakini wanapokaa wanalisikiliza neno la Mungu jinsi lilivyo, wanalielewa kiundani Mungu anataka nini. Sio dhumuni letu kwamba tulikuwa tupotee, bali Mungu alikuwa na mazumuni gani na sisi. Huwa wanafurahi na zile akili za kutoroka huwa zinakuwa zinapotea kabisa. Yaani ndio maana nikakwambia jambo hili ni Mungu ndiye anayetia mkono wake hapo. Kwa maana hata usiku mara nyingi walikuwa unakuta mimi nimelala tofauti na wao, lakini cha ajabu na cha kushangaza, Mungu huwa ananiamsha tu, najikuta dakika 15 20 tayari nimeshakuta kuchunguza ndani kule, vipi, kuna matatizo gani, naangalia labda kuna wawili au watatu wameshatoroka, najikuta tayari nimeshaondoka usiku huo huo mpaka vijijini, naenda na wakuta na kuwarudisha.
Zipo sababu mbalimbali zinazopelekea matumizi ya dawa za kulevya na pombe kupita kiasi, kama waathirika wa dawa hizo wanavyofafanua.
Kwanza kabisa kitu kilichosababisha kuja kwenye kituo hichi, mwanzoni kabisa nilikuwa na tabia ya kuwa nakunywa pombe kupita kiasi. Kwanza mwanzoni nilikuwa ninakunywa taratibu, lakini baadaye ikanishinda kuicontrol. Unaona? Baada ya kushindwa kuicontrol, kwa sababu mimi, yani kitu ambacho kinisababisha mimi kuingia kule ni Ni kwamba mimi nimetokea katika malezi yale ya kidini sana. Katika maisha ambayo nilikuwa nikiishi na wazazi wangu, ni watu ambao walinikuza katika malezi ile ya kunibana. Unaona, baadhi ya vitu nilikuwa sivijui. Lakini nilijitahidi hivyo hivyo nikaishi kutokana na maadili ya kidini. Lakini nilivyofaulu kwenda chuo kikuu nikajikuta ile hali ya kujitawala. Unaona, alafu pale tayari nilikuwa na loan, walikuwa wananipa mkopo 100%, unaona. Kwa hiyo nikawa na access ya kupata hela kiasi kingi, kiasi kwamba nikawa naitumia tu ovyo kwa kunywa pombe, kwa sababu naona ndio maisha sasa, kwa sababu naona tayari nimeshafaulu. Mzazi lengo langu lilikuwa ni kufika chuo kikuu, nilikuwa nasoma sheria, unaona. Sasa nimeenda mwaka wa kwanza nikafaulu vizuri tu, nikaendelea. Sasa ilipofika mwaka wa pili, sasa ile hali ikawa inanishinda sasa. Nikawa nakunywa kiasi kwamba hata kuhudhuria masomo nakuwa nashindwa, unaona. Sasa wazazi wakaligundua lile kutokana na ripoti yangu kutokuwa nzuri za masomo, wakifuatilia, muda mwingi nilikuwa nashinda mitaani tu badala ya kuingia madarasani. Wakanifuatilia, baadaye ndo wakanikalisha chini kama familia, wakawa wanaangalia njia nyingi, baadhi ya njia nyingi za kunifanya mimi niache hiyo kitu. Walijaribu huku na huku. Bahati nzuri kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa ameshawahi kukaa hapa, unaona, alitoka hapa akafanikiwa. Alikuwa na tabia ya kupiga wazazi wake. Yaani alikuwa anavuta bangi afu anapiga wazazi wake. Lakini baadaye yule kijana alikuja akabadilika, akapata kazi yake nzuri, akaoa, akawa mtu mtaratibu. Sasa familia yangu ilivyoona kama fulani alikuwa anapiga hadi baba zake na mama zake, inakuwaje huyu mwanetu tatizo tu la pombe, unaona? Na yeye tutabidi tumpeleke huko akahudumiwe kiroho, labda na yeye atabadilika.
Kituoni nilifika baada ya mimi kuwa nimesumbuliwa muda mrefu kwa kunywa kinywaji ambacho ni pombe, yani kuwa ni mnywaji pombe, lakini ilifika mahali nikawa nakunywa kupita kiasi. Kila nikijaribu kuacha, nakaa muda kama wiki mbili naanza. Nikikaa tena kama mwezi mmoja narudia tena. Na mbaya zaidi inakuwa nikishakunywa unakuwa uelewano ndani ya nyumba hamna, ugomvi unakuwepo mara kwa mara. Nikawa kidogo hapo siko vizuri na jamii iliyonizunguka. Basi katika kuwepo kwangu kule nyumbani ikafika mahali nikawa nahudhuria hata kwenye makongamano nini, lakini haikusaidia. Ndio ikafika mahali wakanishauri niende Agape. Agape nilipofika kule wakawa wameniongoza nije sehemu wanakoita Badilika iko Mikumi, ambapo ndo mahali hapa nilipo.
Na mimi kufika kwangu hapa Badilika ni baada ya kupitia maisha mbalimbali ambayo yalikuwa ni maisha ya kidunia, ambayo ilikuwa ni maisha ya pombe, maisha ya kuvuta sigara na vilevi vingine, unaona, kama vile mihadarati nilikuwa natumia. Hiyo ilikuja baada ya kuwa nilianza rasmi, niliingia katika mambo hayo nikiwa nikisoma, nilikuwa nasoma, niko high school nasoma Makongo pale pale nilifanya form 5 na form 6. Kwa baada ya kukutana na makundi rika vijana mbalimbali, nikajikuta naingia katika matumizi ya kunywa pombe sana, kuvuta sigara. Lakini vile vile Mungu alisaidia, nikawa nimefaulu kwenda chuo. Nikasoma, nikafanya pale, nikasoma chuo cha diplomasia na uhusiano wa kimataifa pale Kurasini, nikafanya diplomacy na international relation. Vile vitu sikuviacha, nikawa naviendeleza navyo, nikawa natumia sana pombe, lakini vile vile Mungu akasaidia nikamaliza pale. Lakini imekuja kuwa mbaya zaidi ni kwa nilipata kazi moja ni kwa mgodini huko, na mgodi mmoja unaitwa Barrick North Mara kwa Nyamongo. Nilipata kazi pale kama community relation officer. Sasa pale nikawa ninakuwa nilikunywa pombe sana, nikashindwa hata kuhandle mazingira ya kazi. Sasa ikatokea kwamba nikaonekana siwezi tena kuperform pale vizuri. Kwa hiyo ikabidi tena wanitoe pale, kwa nimeachishwa kazi, nikawa niko nyumbani. Lakini baada ya kukaa na kutafakari maisha, nikaamua kumrudia Mungu na nikaona kwamba hii ni sehemu nzuri ya kuja kutafakari neno la Mungu ili niweze nikajirudi, niachane na zile tabia ambazo ni za kidunia.
Je, baada ya kufika katika kituo hiki walijionaje?
Kwa kweli pale mwanzo niliona kama niko nimefungwa. Kwanza sikujua kama nitaweza kumudu hii hali halisi ya hapa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyonijalia, jinsi nilivyoendelea kuwepo hapa, nikaendelea kupokea uwepo wa Mungu. Kweli nimekaa, nimesali, nimeshiriki utaratibu walionao hapa.
Kwa aina moja au nyingine umenisaidia sana.
Kwa kipindi cha kwanza ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu ukiangalia nilikuwa nimeshazoea yale mazingira ya kujirusha. Kila weekend mimi sasa, yani weekend kwangu ilikuwa inaanza Jumatano. Nilikuwa nimezoea yale maisha ya kujirusha. Sasa hapa polini wapi? Mpaka nilileta mgomo kipindi nakuja. Hapo polini wapi? Lakini imeenda. Kitu kingine ambacho kimenisaidia hapa, nilikuwa siamini kabisa uwepo wa Mungu. Nilikuwa najua kila kitu kinaenda kutokana na wewe juhudi zako hapa duniani. Unaona? Sasa niliposhiba maneno ya kiroho, nilipokaa mbali na pombe, nikaanza kujengeka. Nikaanza kuangalia background za watu wengine ambao tunakutana nao, ni watu ambao wamepitia matatizo makubwa hata zaidi yangu. Na inachonipa moyo, naona mtu kabisa huyu anabadilika. Nikajiuliza, kwa nini mimi nisibadilike? Ndio mpaka sasa hivi hapa kidogo hali yangu inaendelea vizuri, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kumtambua na uhakika kwamba nikirudi, kwa sababu nilipostpone mwaka. Unaona, nilikuwa mwaka wa pili. Nikirudi mwezi wa 9 kama Mungu akipenda nitaendelea tena.
Lakini kwa namna pekee kabisa nimefika huku, nimeweza kukutana na mazingira ambayo yameweza kunipa changamoto nyingi zaidi. Nimejua kuhusu habari ya shamba, kama ulivyoona pale tulikuwa tuna mashamba vitunguu, tulilima, tukavuna nyanya nyingi, tunalima miwa, vitu mbalimbali, mboga mboga na kufuga mifugo kama kuku, mbuzi. Ni mifugo ambao tumefika hapa, nimejifunza kukaa nao na ninajua, yani nimepata experience hata mimi mwenyewe naweza nikaanza kuendesha mwenyewe hata shamba darasa kwa ndugu zangu ambao nikifika nyumbani ambao hawaelewi nawaelekeza bana, nyanya step yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, vitunguu vinalimwa hivi na vitu vingine. Kwa namna pekee nimepata vitu ambavyo ni vingi ambavyo vinanipa challenge na vinanionyesha kwamba kumbe maisha sio kusoma tu. Unaweza ukategemeza maisha hata kwenye kilimo na bado kilimo kakusaidia, au ukategemeza maisha kwenye kufuga, ufugaji ukakusaidia na ukakutoa kama vile ambavyo mtu unasoma, kwa sababu elimu zetu hizi za bachelor, diploma, watu na mishahara ni 600,000, 500,000, ambao ukiangalia na mfugaji naye anavyoearn ni sawa sawa na wewe ambaye mtu ambaye umesoma. Kwa hiyo ni vitu, ni challenge ambayo moja wapo ambao nimejifunza.
Wakiwa wamepata mafunzo mbalimbali, sasa wanajionaje?
Moyoni ninafarijika na amani, kwa sababu nilikuwa nimeshafikia mahali nyumbani sina amani, na hata nikilala nakuwa ni mtu kama niliyetengwa na wasiwasi. Lakini namshukuru Mungu, kwani hata huko nyumbani waliko sasa hivi wanavyofarijika kuhusu mimi, baadhi hata mume wangu mwenyewe alikuwa hana mawasiliano mazuri na mimi, alikuwa ameshakana kabisa, akasema mimi hanihitaji tena. Lakini cha kushangaza, wiki iliyopita mida ya jioni Jumatano alifika hapa hata bila mimi kujua, na watoto wangu wawili, ambaye mmoja anasoma Mtwara, mwingine yuko Morogoro, lakini walijipanga wakaja wote watatu, wakaja kuniona. Kwa kweli nilifarijika kwa sababu walikuwa na amani na walikuwa wamefurahi kwa jinsi walivyoniona.
Kitu ambacho nachomisi sana sasa hivi ni masomo, na nikienda nitakuwa mfano bora kuigwa kwa wanafunzi wenzangu, na uhakika huo. Kwa sababu watu wengi watashangaa kwa nini nimebadilika, kwa sababu nilikuwa nakunywa pombe kiasi kwamba nikawa na jina. Yaani wananijua mzee wa kutumia, yani nilikuwa naita mzee wa kutumia. Kwa hiyo yani nimemisi sana masomo, na nikirudi nitakazania masomo mpaka nifikie malengo yangu. Malengo yangu mimi ni kuwa wakili wa kujitegemea. Napenda sana sheria.
Kituo hiki kina uhusiano gani na serikali?
Uhusiano uliopo ni kwamba kwanza alichokuwa wamekifanya Badilika, kabla hawajafanya kitu chochote waliripoti kwenye uongozi wa kijiji, wameripoti na wakaomba eneo, kijiji kikawa kimewatengea eneo, wamewapa kisheria lile eneo kijiji kwa ajili ya kujenga kile kituo. Na hata hivyo pale walipo bado wanafanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya sisi jamii, sisi pamoja na jamii. Kuna baadhi ya michango wanatusaidia na wanatoa mafunzo mbalimbali kwa hasa shule za msingi, sekondari. Mkurugenzi huwa anakwenda pale kwa kutoa mafunzo kwa vijana walioko mashuleni ili waweze kuepukana na matumizi ya madawa ya kulevya. Mambo mengine ya kijamii huwa na huyu bwana huwa anajishughulisha hata na michezo, anashirikisha vijana hasa kwa mambo mbalimbali ya michezo. Huyu mkurugenzi wa kile kituo.
Pamoja na kazi nzuri inayofanywa na kituo hiki cha Badilika, je, wanakabiliwa na changamoto zipi?
Changamoto kubwa katika kituo chetu, hatuna ukumbi wa kulia chakula.
Na ukumbi wa kufundishia, mara nyingi tunatumia vyumba vidogo vidogo tu, na wakati mwingine inatubidi kuweza kuwafundishia vijana wetu maeneo ya wazi nje. Lakini lingine, hatuna kisima cha kisasa kwa ajili ya kupata maji safi na ambayo hayataingiliwa ingiliwa na wadudu wadudu, matope tope na vitu kama hivyo. Pia hatuna viwanja vya michezo, japo eneo lipo hapa. Shida kubwa bado hatujawa na uwezo wa kuita haya madoza ama vijiko vya kuja kutuchongea viwanja vya michezo. Pia hatuna umeme, jambo ambalo kidogo linasumbua mpaka leo bado tunatumia taa, na wakati mwingine tumejaribu kutumia jenereta, lakini tunaogopa hatari ya petroli, huenda siku moja tukasababisha ajali ya moto. Pia hatuna watumishi wa kutosha na hasa wa kike, hali ambayo inatufanya tuliopo kuwa bize. Pia hatuna mashine za kilimo, kwani tuna ekari 56 zinazofaa kwa kilimo, lakini bila mashine uzalishaji unakuwa mgumu sana. Pia ukosefu wa nyumba maalumu kwa ajili ya wahudumiwa ambao wengine inakuwa ni shida kidogo kuwachanganya na wenzao, kwa sababu kidogo unakuta akili zao kidogo wengine zinakuwa sio nzuri, na ukiwaweka na wenzao wanashindwa kupumzika, kelele na vitu kama hivyo. Watu wa namna hiyo wanahitaji chumba cha pekee maalumu ili waweze kukaa huko mpaka pale ambapo wanaweza kuenda sawasawa na wenzao. Pia wakati mwingine hatulipwi madeni watu wanapokuja katika huduma. Akishakaa hapa amelipa mwezi mmoja, miezi inayofuata basi inakuwa ni shida. Kitu ambacho kidogo huwa kinapelekea kuharibu bajeti zetu na mipango yetu, na wakati mwingine hatulipwi kabisa, japo wakati mwingine unaweza katulipa kwa kuchelewa. Ya mafanikio tuliyoyapata ni katika huduma yenyewe, kwamba watu wengi wameweza kubadilika na kubadilisha maisha yao, kuachana na vilevi pamoja na zile tabia mbaya sugu ambazo zilikuwa ni kero kwa familia zao, kero hata kwa jamii ya Mtanzania pia. Naweza nikasema zaidi ya 75% wameweza kufanya nini? Kusaidika. Wengine wameenda mashuleni, wengine wameenda makazini, wengine wameanzisha miradi ya. Kwa hiyo wengi wameweza kubadilisha maisha yao, na wengineo huwa wanarudi mahali hapa kwa ajili ya kutoa shukurani. Wengi pia wamemrudia Mungu, wametambua uumbaji wa Mungu, na wengine wamekuwa wainjilisti, wachungaji. Basi wanasaidia na watu wengine katika swala zima la kurekebisha watu mienendo ambayo imekuwa sio sawa sawa katika jamii.
Watu hao waliokuwa wanatumia dawa za kulevya wana ushauri gani?
Yeyote yule nitakayemkuta huko ninakokwenda, awe ndugu yangu, awe wa karibu yangu, awe rafiki yangu, nitajaribu kumweka karibu sana, nimuhadisie yote yaliyonikuta na nilivyopona, ili na yeye apate kuhamasika. Kama ni mtu anayependa kutumia pombe, aachane nayo kabisa au anywe kwa kiasi.
Hizi starehe zipo na kila mmoja ana kitu chake cha kujiburudisha, lakini kwenye swala la pombe na starehe zingine tuangalie, tufanye kwa kiasi. Kama unashindwa kabisa kujicontrol kama mimi, kwa sababu mimi sitakuja tena kugusa pombe, kwa sababu mimi pombe kwangu nashindwa kujicontrol, kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanakunywa lakini mpaka sasa hivi wako chuoni na wanafaulu. Unaona, kama unashindwa kujicontrol na swala la vilevi, ni bora uache.
Ulevi wa pombe, uvutaji wa madawa ya kulevya, uvutaji wa sigara, Hivi ni vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinakuwa vinapoteza nguvu ya taifa kama nguvu kazi. Kwa vijana wanatakiwa kwa namna pekee waangalie kwamba hii dunia tunaoenda nayo maisha yanazidi kuwa magumu sana huko mbeleni. Kwa hiyo lazima utengeneze huku mapema, huku mbeleni usije ukahangaika.
Nini ushauri wa serikali na kituo kwa jamii?
Kwanza kabisa ni kama vile ambavyo tayari kituo kinajieleza kwamba chenyewe ni kinaitwa Badilika. Badilika ni kubadilisha jamii kutoka hali alionayo na kwenda katika hali nyingine. Na kutokana na hilo ni kwamba anaelimisha kwamba wasitumie madawa ya kulevya. Na mimi naweza nikasema kwamba yani kama mtu atafika pale akajionee jinsi watu walivyoathirika na madawa ya kulevya, basi anaweza akajifunza vitu fulani kwamba kwa kweli kumbe madawa ya kulevya si kitu ambacho anaweza ikawa kinafaa kwa matumizi ya binadamu. Na mimi naweza nikashauri tu kwamba kwa kweli vijana waepukane sana sana na madawa ya kulevya. Ni kitu ambacho si kizuri kwa ujumla, si kizuri. Wakifika pale watakwenda kuona watu walikuwa ni watu wazuri, wana nyadhifa zao, na wengine walikuwa shuleni, lakini pale tayari ameshakuwa, ukilikuta pale nakuwa kama ni mtu ambaye hana akili timamu. Kwa hiyo nasema kwamba waepukane na vijana, hasa vijana waepukane na matumizi ya madawa ya kulevya, sio kitu kizuri.
Hili nalozungumzia kwamba ni janga kubwa, ni janga kubwa kwa sababu ya mtandao wake, jinsi ambavyo haueleweki. Unajua, kumpiga adui ambaye hujamuona, unahisi tu huenda yuko hapa, yuko hapa, yuko pale, inakuwa ni ngumu. Lakini labda niseme tu kwamba kuna jitihada ambazo serikali inajaribu kuzifanya. Kuna tume ya kudhibiti matumizi ya madawa ya kulevya. Hata kuna wakati nilishaweza kwenda kuwatembelea kwenye makao yao kule maeneo ya Upanga. Kwa kweli ni vita, ni vita sio rahisi. Lakini pia lingine nafikiri jamii au taasisi mbalimbali kushiriki kwa kikamilifu kuwaelimisha vijana wasije wakaingia kwenye janga hilo. Kwa sababu pia inaonekana wale ambao ni wahusika wa uuzaji wana mbinu mbalimbali nyingi za kisasa, kati ambao wanazuia, wanahangaika kuzuia kwa mbinu zao za sasa hivi, wao wanakuwa wanabundi mambo mapya kila siku. Kwa hiyo ni makimbizano, ni makimbizano. Ila pia naweza nikasema serikali ikitilia mkazo hasa kweli kabisa Tanzania bila madawa ya kulevya inawezekana, hususan haya ya unga na nini, inawezekana kwamba kuanzia ngazi ya juu, rais, mawaziri wake wakasimama vizuri, wakatumia vyombo vyao vya serikali kuhakikisha kwamba hapa hakuna mtu ambaye atazembea kwenye swala hili. Mimi naamini kabisa inaweza kuwa ni msaada mkubwa kuliko sisi ambao tunahangaika kuwatibu ambao wameshaharibikiwa.
Ni matumaini yangu umepata faida kubwa na kujifunza mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kubadilika kutoka matumizi ya dawa za kulevya kama mihadarati na pombe kupita kiasi. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana.